Wakati kwaya Mwenge inajiandaa kuleta wimbo wa pili, nimkaribishe Mchungaji Singo. Kuna program fupi sana ambayo itaambatana na wimbo wa pili huu ambao unaenda kuimbwa na kwaya ya kanisa, na baada ya maelezo machache ya mchungaji, nadhani kwaya Mwenge itakuwa tayari kuweza kutoa wimbo. Mchungaji Singo, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana wanakambi. Tunayo furaha sana kwa ajili ya kambi hili na tunayo furaha sana kuwa na Pastor Singo. Hii ni kwaya ya Waadventista wa Sabato kanisa la Mwenge, na mimi ninayeongea mbele yenu ni mwenyekiti wa kwaya wa mwaka 2020. Ninachopenda kuongea hapa ni shukrani nyingi sana kwa Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi kuanzia tulivyoanza mwaka. Tumebarikiwa vitu vingi sana. Sio wakati wake kuvisema, pastor ana maneno ya kuongea, lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba tumekuwa na maombi kwa ajili ya kila kitu tunachokitaka, tumeweka kwenye maombi na Bwana ametenda. Lakini kimoja kabisa ambacho kingine ambacho kiko mbele yenu hapa ni kwamba Mungu ametusaidia, tumepata mfadhili katika kanisa letu la Mwenge ambaye ameona kwamba kwaya yetu kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi usiku na mchana, tukiwaita kwenye msiba mpo, tukiwaita kwenye harusi mpo. Sasa ninahitaji nifanye kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kitu chenyewe ambacho kimefanyika kwa kazi ya Mungu ni joho mnaloona limevaliwa hapa mbele. Hili ni joho lipya ambalo halijavaliwa. Hawa wamekuja hapa kama sempo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyo mfadhili ambaye ametoa majoho 40. Bwana Yesu asifiwe. Ametoa pesa mfukoni mwake, ametoa majoho 40, na yeye ni Mungu tu anayemjua, wala asingependa watu wafahamu, wamjue. Bwana asifiwe. Baada ya kusema hayo maneno, nimkaribishe mchungaji.
Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Kwanza kabla hatujaanza hii program, ni program takatifu hii. Mchungaji Baraka Butoke, pale mahali ulipo uje ufanye ombi tunapoanza hii huduma. Mchungaji Butoke tuko pamoja naye hapa kwa sababu hii sadaka haiwezi kwenda hivi hivi. Tunapoanza hii programu nzuri ya haya majoho, kuna tofauti kati ya hayo mliovaa na haya. Na basi kwa kweli yanapendeza. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kabla hatujaanza programu yetu, hebu tusimame na Mchungaji Baraka tupatie ombi la kufanya hii program fupi. Karibu mtumishi wa Bwana.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mkuu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye enzi, Mungu mmiliki na Mungu mtawala. Katika utulivu wa masaa haya ya jioni hii, tunakuja mbele zako tukiwa na shukrani tele kwa baraka nyingi ambazo umeendelea kuziachia katika maisha yetu. Zipo baraka zinazoonekana na zipo baraka zisizoonekana, lakini zote zinatoka kwako, nasi tunasema asante. Kwa namna ya pekee sana Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao wameendelea kujitoa ili waone kazi ya Mungu ikiendelea mbele. Wamejitoa kwa akili, karama, lakini pia wengine wamejitoa hata kwa fedha zao ili kuona kazi yako ikisonga mbele. Na sasa Bwana, tunakwenda kuweka wakfu majoho ambayo yametolewa kwa ajili ya kupeleka injili mbele. Tunapoanza program hii, tunaomba uanze pamoja nasi. Na kama kuna muujiza utatokea katika program hii, Ni basi angalau mtu mwingine mmoja aguswe kufanya jambo fulani kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa siku zote unafanya zaidi ya yale tunayoyaomba, hasa tuombapo katika jina kuu na jina takatifu la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Asante sana Pastor. Vitu vitakatifu. Iko tofauti kati ya mambo matakatifu na mambo ya kawaida. Vitu vya hapa kanisani vitu vya nyumbani vinapokuwa nyumbani ni vya matumizi ya kawaida. Vikishakuja kanisani viko kwa ajili ya matumizi matakatifu. Kama huelewi, nenda kawaulize watoto wa Eli. Kama huelewi, nenda kamuulize Nebukadneza, Belshaza aliyetumia vikombe vitakatifu kwa mambo yake ya anasa. Leo tunaweka haya majoho 40 wakfu kwa kazi ya Bwana. Haleluya. Hii roho iliyompata mshiriki huyu wa Mwenge asiyejulikana. Haleluya. Unajua wasiojulikana wako wengi na wako wa aina mbili. Wasiojulikana kwa wema na wanaojulikana kwa wema. Huyu hajulikani kwa wema. Haleluya. Rafiki zangu wa Mwenge, kama Mungu amekupa baraka ya kufanya kitu, kifanye. Lakini kuna mwingine hapa anaweza kufanya na amenyamaza. Anasubiri kuimbiwa kule kwenye kamati za harusi. Da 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 huyo. Hatuna muda wa kukuimbia hapa. Fanya kwa Bwana. Jamani, haleluya. Fanya kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu. Tunatia moyo watu wa karama hizi wa kufanya vitu vilivyo bora kwa ajili ya Bwana. Jamani, haleluya. Majoho safi yenye zipu za pekee, rangi iliyotulia inayopelekana na waimbaji. Haleluya. Unajua kuna watu wanakuwa, unajua hata kala, uziangalie kala, rangi. Unaweza ukaibuka na rangi kumbe inakimbiza watoto. Mwenge kuna mahitaji mengi, sio majoho tu. Angalia unaweza kufanya kipi kwa ajili ya Bwana. Angalia unaweza kufanya jambo gani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jamani, haleluya. Toa kwa moyo, mwambie mchungaji, nina jambo langu nataka kulifanya kwa ajili ya Bwana. Tuna mambo ya ujenzi hapa. Hili kanisa linaweza kujengwa hata na mtu mmoja. Mbona wenzetu wa Kiislamu hapa mtu mmoja anajenga misikiti 100? Tabu yetu ni kwamba hatujakuwa tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Ni kule nyanda za juu kusini, mtu mmoja alijenga kanisa akaliweka na vioo vya aluminium vya kusini. Halo, halo, basi ni mambo tu haya, ni mikwara ya mafundi mitambo, hamkuwatambulisha. Ninaomba wenye viti mnapokuja hapa muwe mnatambua kazi za watu. Msipowatambua mtawatambua kwa staili hii. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba jamani, kuna mambo mengi ya kufanya. Kule nyanda za juu kusini mtu alijenga kanisa moja peke yake, zuri, tamu kabisa. Washiriki wakasema huyo ni Freemason.
Hatutaingia humo ndani. Waadventista, naomba tukomae katika imani. Haleluya. Tukomae katika imani. Biblia yangu na Biblia yako inasema dhahabu na fedha ni mali ya nani? Kama dhahabu na fedha ni mali ya Bwana, shetani ni kidampa. Shetani hana chake. Msimsifu ibilisi eti ana mali. Ana mali za wapi wakati ni za baba yetu? Ni za baba yetu. Eti wewe unakuwa mwinjilisti wa shetani, unatangaza eti kuna hela za shetani, kuna vitu vya shetani. Nani alikuambia shetani hawezi kuwa na vitu bora kuliko baba yetu wa mbinguni? Tayari kuna mtu hapa karibu aanze kuzusha kwamba huyu aliyetoa ametoa kwa makusudi gani? Shindwa kwa jina la Yesu. Hebu tuwe wakomavu katika imani. Majoho haya leo yanawekwa wakfu kwa kazi takatifu. Ninaomba waimbaji muyavae kwa heshima. Haleluya. Mnaalikwa, mnaenda huko kwenye makambi, sio majoho ya kuwekea vikombe vya uji. Na usilisugue sugue, unalisugua sugua. Una mpango gani na hili joho takatifu kwa Bwana? Litunzwe ili lidumu. Yapigwe pasi. Msitoke nayo kama yameliwa na ng'ombe alafu yakatemwa. Ni vitu vitakatifu, vitokee smart. Mkitokea kwa ya Mwenge hivi mnapigwa na picha, mko smart. Haleluya. Na ukilivaa usilifumwe fumwe. Kuna watu jamani, yani kuna watu mikono yao haitulii. Wanakwaya, naomba mtu asiyekuwa na mikono iliyotulia aombewe itulie. Kuna watu kazi yao ni kufumua fumua. Naongea na kwaya zote kwa sababu kuna watu wanapenda kufumua fumua vitu. Joho limerudishwa kumbe limeraruka hapa. Watulie kwa jina la Yesu. Haleluya. Alafu washiriki tuwasapoti wanakwaya. Wakiimba vizuri tuwashauri vizuri, tuwatie moyo. Wanafanya kazi bora sana hawa. Kuacha wakati wao kuja kumwimbia Bwana sio kazi rahisi. Tuwatie moyo. Haleluya. Lakini washiriki wengine mna roho za wivu. Hata wakiimba vizuri amina zenu mnabania na wala hamwasemi vizuri. Matokeo yake mnawavunja moyo. Mmeharibu sana leo, mmeharibu sana sana. Wewe ukipiwa hapa uambiwe uimbe utaweza wewe? Hao wanafanya kazi ya Mungu kweli kweli. Na ngoja niwaambie kitu watu wa Mwenge, msifikiri watu wamekuja hapa kutusikiliza sisi. Watu wamekuja kusikiliza kwaya. Kwa hiyo kwaya zina muhimu sana katika kazi ya Mungu. Baada ya kusema hayo, niombe wazee wa kanisa waje hapa, wa Mwenge. Wazee wa kanisa wale walioko hapa, mje hapa, mje hapa. Wapatieni majoho hao. Tunafanya kazi pamoja na wao hao. Kuna mengine? Yote yote yaletwe yashikwe na wazee. Ndio maana walipewa kazi. Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa tafadhali mshike majoho hayo, tunaweka wakfu kwa Bwana. Natamani ningekuwa mwimbaji wa Mwenge. Halo. Yaani Jumamosi ambavyo ningetokeza. Na niombe nitumie fursa hii, kukiwapo na wengine wanaotaka kuibariki hii kwaya. Hii kwaya ina mahitaji mengi, sio majoho tu peke yake. Wazee wa kanisa wengine wako wapi? Wachungaji karibuni na nyinyi mshike majoho. Walau hata kama hamtayavaa basi bwana. Yote yote yaletwe, yote yaletwe, yote yaletwe, yote yaletwe. Yote yaletwe. Hiyo kala lakini ni tamu sana. Wazee wameisha. Waongezee hao, waongezee, waongezee. Tusimame, tusimame, tusimame.
Tunakwenda kuomba sasa. Baba mtakatifu wa mbinguni, ulipomwita Bezaleli fundi stadi wa hema na kila aina ya urembo wa hema ya kukutania, ulimtenga rasmi kwa kazi takatifu. Na ulipoweka vyombo vya hema ya kukutania viliwekwa wakfu kwa matumizi matakatifu kwa Bwana. Hata wana wa Asafu waliokuwa wakiimba katika hekalu walitengwa rasmi kwa kazi hiyo. Nasi katika siku ya Alhamisi ya kambi la hapa Mwenge umetupatia sare za majoho za wanakwaya. Majoho haya yalipokuwa vitambaa, yalikuwa vitambaa tu vya kawaida, lakini kwa kuwa yamekanyaga katika nyua za watakatifu, ni vitu vitakatifu kwa kazi takatifu. Nasi Bwana, kwa unyenyekevu wote sasa tunaweka majoho haya wakfu kwa ajili ya kazi yako. Bwana, majoho haya yatakapovaliwa yaonekane na yawekewe utukufu kutoka mbinguni. Isiwe tu wanakwaya waliovaa, lakini waonekane ni wajumbe wa kazi yako. Wape wanapokuwa katika sare hizi, majoho haya ya akisi na yalete mwangwi wa sura nzuri ya utakatifu wa mbinguni. Bwana, yatakapovaliwa, hata kama kuna mtu alikuwa na changamoto ya magonjwa, wakivaa yakionekana, uponyaji utokee. Bwana, majoho haya yakatunzwe, majoho haya yakawe vyombo vitakatifu kwako. Na hii roho ya matoleo, roho ya kusapoti kazi. Mtu mmoja ametoa majoho 40, hii roho na ikashike watu wa Mwenge na conference yote. Watu wakashikwe na roho ya kubariki kazi yako. Na Bwana, huyu mpendwa akabarikiwe. Pale palipo alipotoa pakajazwe, pale alipojinyima Bwana pakaongezwe. Bwana, lete mibaraka kwa mtu huyu ili atoe tena na tena na tena katika utukufu wako. Na itoshe hivyo, majoho haya sasa yamewekwa wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa nafikiri mna kawimbo fulani mshtue hapo. Bwana awabariki sana. Wazee, Mungu awabariki sana. Tumesaidiana kufanya hii kazi takatifu kwa Bwana. Kwaya hii nimeambiwa ina rekodi hivi karibuni. Wanataka kutoa santuri muonekano. Ukiwa na sapoti, uwasapoti. Haleluya. Uwasapoti ili waende mbali kabisa. Bado hamjaanza kuweka key. Unajua navuta hivi ili uona nataka niwaimbishe, mnajuaje? Kwa hiyo Bwana awabariki.